Tayari mapokezi yameshakwisha kufanyika. Young Africans wametua hapa uwanja wa International Julius Nyerere Dar es Salaam. Wametua wakitokea Tunisia, safari ambayo ilienda mpaka Dubai na kutoka Dubai kuja hapa Tanzania. Ifikapo majira ya jioni watakuwa tena hapa kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar. Liache hilo, niko na wadau hapa wa michezo. Upande wangu wa kushoto yuko Frank Yanga, upande wangu wa kuume ni Yanga, watu maarufu hao unawafahamu. Nazungumza nao mengi sana. Mimi Diego Hussein Mchomfu, mwenzangu ni Wilvin Trained. Join hapa wazee, hapa. Muonekane nyie kwenye kideo bwana, uwanja wa kwenu.
Uwanja wa kwetu.
Shaka, afu nataka kufahamu. Kwani kila mahali huwa nawaona mko pea hivi wawili? Yaani shaka mnapenda kutembea wawili hivi.
Hilo swali langu la Daudi.
Daudi.
Okay. Sisi hapa kwanza mimi naitwa Daudi Lwena au unaweza kuniita Daudi Yanga au Shushushu wa Yesu. Huyu ndugu yangu anaitwa pacha wangu huyo, anaitwa Frank Yanga. Sisi ni mapacha tusiofanana. Sisi ni mapacha ambao tumekutanishwa na Yanga baada ya kuunganishwa na Yanga miaka mingi sana. Kipindi cha watu wengi mjini hawajaja. Kipindi hata mpira uonyeshwe kwenye televisheni zaidi ya kusikiliza kwenye redio moja tu ilikuwa, siwezi kuitaja hapa kwa sababu imepita kidogo muda wake. Kwa kifupi, mimi mke wangu mimi Frank mke wake, mke wa Frank mimi mke wangu. Sisi ni mapacha ambao ni mapacha ambao watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana. Hilo ndo jinsi ilivyo. Yaani ni mapacha wa kweli. Na naamini marafiki kama hao, sijui kama kuna wengine duniani ambao wanaweza katokea. Tuko sisi peke yetu. Ndio maana unaona kwamba anapokuwepo Frank uwanjani, mimi nipo. Ninapokuwepo mimi uwanjani, Frank yupo.
Sawa, hongereni sana. Wazee, leo tumewapokea Yanga hapa. Mashabiki hawakuwa wengi sana, lakini furaha ilikuwa ni kubwa kwa ambao wamejitokeza kwenye hichi ambacho kimefanyika leo. Ushindi wa Tunisia goli 1-0, mnafanikiwa kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika. Kuna namna ambayo ile kiu ya kuiona timu yenu ikishiriki michuano ya kimataifa imekatika. Nianze hapa kwanza.
Ya. Ni kujibu tu kuhusu mahudhurio hapa airport. Kweli mahudhurio sio kama ulivyozoea yake. Sababu gani ujue? Mechi hizi mbili za kuna ya klabu bingwa, kuna ya kombe hivyo. Walijigawa. Hao wengine wakiwa na sema Yanga haifanyeje? Yanga haitatoboa. Hao wengine wakisema Yanga haitatoboa. Yote kwa yote, wale ambao wana mioyo kama mimi au mwanangu, huwezi kuingia kwenye peji yangu mimi ukaposti kwamba Yanga tushatolewa. Hauwezi kuingia kwenye peji yangu ukaona mimi namponda mchezaji. Hapana. Mimi niseme tu kwamba mimi nikiwa kama shabiki wa 12 uwanjani, mimi lazima nitengeneze hamasa hata yule ambaye yuko nyuma yangu au yuko mbele yangu aone kile ambacho mimi nakifanya. Na ndio maana ukiangalia sisi tumewatia wachezaji wetu morali, wameenda kule wamepambana, wametuletea matokeo. Na siku zote mwanaume aoe nyumbani bwana. Anaenda anaoa. Nakumbuka kuna interview tulifanya mimi na wewe kabla ya kuelekea kule. Nilikwambia Yanga anakwenda kushinda.
Nakumbuka shekhe.
Kushinda sababu gani? Yanga anakwenda kushinda. Jambo la kwanza, unavyokuwa bila unampa advantage yule kulie, kwa sababu kuna goli inaitwa goli la ugenini. Mimi ningepata goli moja pale, maana yake kwamba wale haraka haraka wanaanza kutafuta. Hebu jiulize dakika zile alizofunga Aziz Ki. Wakati wao wanatafuta kusawazisha, mimi nawatafuta goli la pili, ujue. Umeelewa? Mwisho wa siku papatu papatu wakaamua kutembea na silaha sasa. Wanatembea na makopo, madumu, umeelewa? Nimeona mpaka troli imeingia uwanjani, troli inamkimbiza Bernard Morrison, troli. Nikasema kumbe Tunisia ndio hivyo walivyo. Mimi niseme tu kwamba ili uitwe klabu kubwa, ili uitwe klabu, uitwe jina la Yanga Afrika, usiseme mimi nashinda nyumbani tu. Sema mimi popote mimi matokeo nayapata. Hebu nikutolee mfano mzuri. Tulienda Misri kipindi kile beki ni Aridi Cannavaro, umeelewa? Huku tuna Dole Ngomba, huku kuna nani Chirwa kama unakumbuka, Kamusoko katikati. Ile Yanga ilikuwa inaitwa Kampa Kampa tena. Tuliwapa tabu sana Waarabu pale. Nakumbuka rais wa Misri yuko, rais wa nchi ya Misri yuko pale juu anaomba dua, Bahanuzi penati. Bahanuzi anaomba. Sasa Bahanuzi bahati mbaya labda saa nyingine labda alikuwa asali na yeye akapiga mpira, tufanye angefunga ule.
Isivyo bahati
Hao makolo wangeongelea wapi? Wamepata nafasi ya kuongea, tulikosa ile penati mpaka sasa hivi wanazungumza zungumza. Sasa hivi tumewashika puani. Tumewashika puani vipi?
hawapumui.
Hawapumui. Sababu gani? Sisi tuna focus jinsi ya kumtoa Mtunisia. Wao wanahangaika jinsi ya kumfunga Singida.
Okay.
Basi wakaambukiza mpaka bado wanasema wa South Africa wanaiwaza Yanga, Yanga atatoboa kweli. Mwisho wa siku wamekosa vyote. Wameenda Singida wamepoteza, wameenda huku Morocco wamepoteza. Mwisho wa siku sasa wanaanza kulamba ndimu kuwapa wachezaji wao furaha za midomoni za midomoni za midomoni. So sisi Yanga Afrika tuko hivyo shehe wangu. Yanga Afrika tukikosa mchezaji mmoja anayeziba nafasi ya yule mchezaji, Umeelewa? Huyo ni noma kwa sababu wale ambao hawachezi wako nje pale wanasubiri mchezaji mwingine atapata wapi nafasi ya kuonyesha thamani yake.
Sawa sawa. Franki, Daudi huwaga anachanganya sana wazee.
Ndio. Ndio maana mapacha tukasema tusiofanana.
Sawa. Daudi, mmetua hapa Tanzania, mnakwenda kuelekea mnaelekea Mwanza, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Kagera Sukari.
Ndio.
Tunakwenda kuiona performance ya Yanga ambayo tumezoea kuiona na unbeaten inazidi kulindwa, ama tunakwenda na ule ulevi wa kimataifa tayari sasa sisi tushakuwa wakubwa huko liwalo na liwe.
Hapana, sisi Yanga kuwa wakubwa, tushakuwa wakubwa toka muda sana. Lakini performance ambayo inaenda kuwepo kule ni ile ile ambako Yanga mnaiona inacheza mashindano ya kimataifa, na Yanga ambayo ilimaliza ligi na Yanga ambayo inaendeleza ligi kucheza ni ile ile. Tunakwenda Mwanza pale kwa kishindo kikubwa kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza huo mchezo tukiwa na heshima, tunawaheshimu wapinzani kwa sababu nao na wenyewe wanapambana. Tukienda pale kupambana, mimi naamini na tukiendeleza sisi kama shabiki kuungana kwa pamoja, kuunga mkono wachezaji wetu pamoja na viongozi wetu kuhakikisha matokeo tutayapata uwanjani. Mimi naamini kweli matokeo tutayapata, hilo ndio kubwa zaidi. Lakini vile vile ni waombe tu mashabiki wa Yanga, mimi nazungumza kwa niaba tu ya mashabiki wenzangu kwamba itapofika dakika 78 pale uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, tutasimama uwanja mzima pale CCM Kirumba Mwanza kuhakikisha tunapiga makofi kupongeza. Dakika 78 ndio goli ambalo lilifungwa la Aziz Ki, goli ndio ige goli ambalo mpira ambalo ulikata kona kaingia wavuni, Waarabu akachukizwa mpaka kule. Sasa hivi tunaambiwa rais wa klabu ile ameshajiuzulu, na viongozi wengine wameshaanza kufanya mchakato wa kujiuzulu. Lile goli imesambaratisha, tuseme kwamba kwa hiyo lazima niwaombe, kwa sababu Mpenja TV inatazamwa na watu wengi, naamini itawafikia watu wengi, kwa sababu ndio TV ambayo inatazamwa na watu wengi zaidi katika televisheni zote ambazo zinazoripoti masuala ya michezo sasa hivi hapa ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati.
Bana, asante sana.
Ndio. Kwa hiyo hilo ndo kubwa, nikaona kwamba lazima tuhakikishe kwamba watu tuungane kwa pamoja kuhakikisha tunakwenda, ikifika dakika 78 wote tunasimama kupiga makofi. Hilo ndo kubwa zaidi, tunakuja Mwanza.
Sawa, group stage mmefanikiwa kwenda. Tumalize na hili. Tunaiona Yanga ikitoboa group stage kwa namna ambavyo kikosi chenu kilivyo kwenda robo, nusu na finali kama ikiwezekana.
Yanga tunakwenda kuleta kombe kabisa, kombe la shirikisho safari kwa mara ya kwanza. Amini msiamini, tunakwenda kuleta ile kombe. Sio kwamba kwenda tu kucheza finali au kucheza makundi au kucheza robo finali, hapana, tunakwenda kuchukua kombe lenyewe. Ipo siku mtakuja kuamini kupitia video hii ya Mpenja TV. Tunzeni kwenye peji zenu na waambie ipo siku tutakuja kuipokea hapa Yanga ikiwa nashuka na kombe. Sio msimu huu hapa huu ambao Yanga tushaingia, tupo makundi sasa hivi, na leo ni tarehe 10 na ngapi?
Msimu huu
Tarehe 10 na ambako tuseme siku tatu baada ya Yanga, tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 22.
11 Sheikh.
Kwa hiyo tunzeni, hii ni kumbukumbu kwamba Yanga tutakuja kulipokea hapa kombe hapa hapa tulipokutana hapa uwanja wa Julius Kambarage Nyerere hapa Terminal 3 hapa. Tutakuja hapa kuipokea timu ikiwa imebeba kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza. Amini msiamini, safari hii uwezo tunao, nia tunao na tumeamua, na tukiamua tunaweza, na sisi wanaume lazima tupambane, tuhakikishe ile kombe tunaleta kwa umoja wetu.
Bana, mimi niwashukuru sana.
Asante, asante sana.
Asante, tukutakieni siku njema. Lakini kwa kumalizia kabisa tunasema tunamtakia kila laheri mtangazaji wa Mpenja TV heri ya kuzaliwa ambaye anamzungumzia Malkia Mzungu.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore.
Mpenja TV tunazungumza michezo.